Friends, karibuni tutengeneze hizi half cooked chapati au zinaitwa wraps. Ni nzuri sana ukitengeneza na ukazitunza, zitakusevu sana muda wa kuandaa chai na utakuwa unakula kitu chenye afya kwa sababu unaweza ukatumia vitu mbalimbali ili kupata virutubisho vyote. Kama mimi hapo nilicombine na mayai nikapata kitafunwa kizuri sana. Kisha baada ya hapo kwenye bakuli langu la kuchanganyia nitapima vikombe vinne vya unga wa ngano na nitauchekecha. Unaweza ukapunguza kama unataka. Na baada hapo nitaweka sukari. Sukari nimeweka vijiko viwili vidogo vya chai. Chumvi nimeweka kijiko kimoja kidogo kile cha chai, na nimepima hiyo margarine, unaweza kutumia au Blue Band, siagi, butter ni wewe. Nimepima vijiko viwili vya chakula vile vikubwa. Sukari na chumvi nimepimia hicho kijiko kidogo. Na baada hapo nitaweka maji, na maji nimetumia kikombe kimoja na nusu, zile zile measuring cups. Nikishaweka maji nitachanganya vizuri na nitakanda mpaka nipate donge langu gumu, na kisha nitaendelea na process nyingine. Utakanda donge lako liwe kama hilo linavyoonekana hapo. Kisha nitakata madonge madogo madogo kama hayo. Baada ya hapo nitasukuma chapati nyembamba sana. Inatakiwa iwe nyembamba sana, yani usukume iwe nyembamba kabisa. Na kwenye kukanda nilitumia maji ya moto. Maji ya moto kabisa, mimi natumiaga maji ya moto yaliyochemka kabisa, ndo nilitumia kukanda donge langu. Kama vile ninavyotengeneza chapati, kama hujaona video zangu zipo hapo chini. Na unga ambao mimi naonaga ni mzuri, haunisumbui, ni unga ule wa Mo Safi, ndo naupenda. Kwa hiyo nitasukuma chapati yangu iwe kubwa kama hivyo na iwe nyembamba sana kama unavyoona huo wembamba unaoonekana hapo kwenye video. Baada ya hapo tutatumia moto mdogo sana. Unatakiwa useti moto size ya mwisho kabisa. Kwa hiyo utaiweka chapati yako na utakuwa unaigeuza geuza. Kwa hiyo utaendelea kuigeuza geuza mpaka itakapokuwa unaona kabisa imeiva kama hapo utakavyoona, ila usiache kakauka sana. Achana na hiyo mikono yangu hapo, nilikuwa naendelea kusukuma ndio maana inaunga unga. Kwa hiyo utakuwa unaigeuza, moto uwe mdogo sana, uwe wa mwisho kabisa. Kwa hiyo itaiva taratibu na itakuwa iko kama hivyo inavyoonekana hapo. Kwa mpaka hapo mimi kwangu ipo tayari. Utaitoa na kuiweka kwenye hotpot. Hakikisha chombo unachowekea ni kikavu, kisiwe na maji maji. Utaiweka kwenye hotpot yako, ikisha poa itakuwa tayari. Wraps zangu zipo tayari kama unavyoona hapo, ni laini na ni nzuri. Unaweza kuziweka kwenye zile nylon na ukaziweka kwenye plastic container ukafunga ukatunza kwenye friji. Ukitaka kuandaa chai yako, basi unaandaa yai kwa fasta, au una minofu au una nyama ya kusaga, unaandaa, unakunja humo, unakula. Kama una mfuko wa nylon kama huo hapo, unatunza humo, unafunga kwa juu. Baada hapo unaweka kwenye container yoyote yenye mfuniko, basi tayari kwa matumizi. Kama mimi hapo nilitumia nikatengeneza mayai yangu na mboga mboga, nikaweka juu ya hizo wraps zangu, baadaye nikaweka pamoja nayo inaitwa ketchup. Sio ni ketchup, sio ni ketchup, sijui. Lakini kama una nyama ya kusaga unaipika, unaiandaa, unaifunga kama hivyo unakula. Kama una minofu ya kuku au ya samaki, ni wewe tu unachanganya na mboga mboga, unakula, unaweka hapo, unaviriga namna hiyo unakula. Bila shaka umejifunza na utajaribu. Bye.